Yes, bana, I hope chako uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena tunakutana ndani ya Mpalla Update kuhabarishana kila kitu ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Basi mimi nakusogezea kiurahisi tu kupitia hapa hapa Mpalla Update. Niko na jamaa ambaye amepitia kisa kikubwa sana ambacho of course kimeweza kusisimua watu wengi sana. Ni moja ya mkasa ambao watu wengi uliwasisimua na kuweza kuwashangaza kwa jinsi ambavyo jamaa alikuwa amepitia. Siku leo nataka nipige naye story ya tofauti kabisa kuhusiana na baada ya kukutana na jini, haba baada ya kumbeba jini kwenye pikipiki yake. Jamaa alikuwa anajihusisha na usafirishaji, sawa, ni bodaboda, vijana wa mjini. Hatimaye akajikuta katika harakati zake za kutafuta maisha, kutafuta salari, alimbeba mtu ambaye yeye anasema ni jini na kuna matatizo makubwa sana ambayo yalimkuta. Sasa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vimeanza kumtokea kwenye maisha yake baada ya kumbeba huyo jini. Sasa siku leo nataka tuzungumze ni vitu gani ambavyo vimeanza kumtokea kwenye maisha yake. Ameanza kuona mauzauza, vitisho anapata, anapigiwa simu za yani ndoto za ajabu, simu na watu ambao hawafahamiki, sauti wanaongea kama vile zinatokea kuzimu. Yani ni mambo makubwa ambayo of course yanamtisha kijana. So amekuja hapa kuzungumza na nyinyi wa Tanzania, maybe mnaweza mkampa ushauri jambo gani ambalo anaweza kalifanya ili changamoto ambazo anazipitia zitoweke kwenye maisha yake. Bana, mama vipi?
Hapo hapo blaza.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa, sijui wewe.
Unaona kinyonge design fulani hivi ama unatoka tukio lile kutokee, kuna namna ambao mpaka hivi sasa bado unaogopa?
Ah, uoga upo kwa sababu hata ingekuwa ni wewe imekutokea hichi kitu, lazima ungekuwa muoga. Ungekuwa mnyonge. Yeah man.
Okay, na bado unaendelea na kazi yako ya bodaboda ama baada ya hilo tukio kutokea umesimama?
Ah, toka tukio limenitokea, nimeamua kwanza kusimama na issue ya bodaboda.
Na saizi ni shughuli gani ambayo unafanya na kuingizia kipato sasa baada ya kuacha kazi yako ya bodaboda?
Yeah. Sasa hivi najishughulisha na kuigiza, naimba, naandika nyimbo, msanii yote akija namcholea nyimbo, hivyo.
Okay.
Yeah.
Ina maana unawaandikia watu nyimbo na kuwauzia sofa. Hiyo biashara ya uandishi, kuandikia watu nyimbo imeanza kulipa ama bado?
Haijaanza kunilipa kivile. Kidogo, yani kipato kidogo tunakipata.
Okay. Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba unapokutana na jini maybe kwa bahati mbaya ukukusudia umekutana nalo au sio? Mara nyingi watu wanaamini kwamba linakuachia mikosi, na mara nyingi inaweza kukuachia mikosi kuna masuala ya mahusiano, kuingiza kipato, ama yani ikakuharibia kabisa, ni ukawa unachukiwa kabisa. Kuna namna yote ambayo unahisi kwamba baada ya kukutana na ile tukio, baada ya kumsafirisha jini kuna pikipiki yako, kuna namna ambayo unahisi kwamba umeachiwa mikosi?
Mikosi, mimi halijaniachia mikosi kiongozi, nisiongee unafiki. Mna mikosi yote ambayo imeweza kunikuta.
Okay, na baada ya kutokea ile tukio, so far ulijaribu kwenda kwa waganga, maybe labda kuna mtu alikushauri kwamba unatakiwa uende kwa mganga ili ukasafishe nyota, vitu kama hivi visije kukurudia?
Hiyo ipo hiyo, nilienda kwa mganga, nisiongee unafiki, nilienda kwa mtaalamu. Lakini mimi nikaona tu kama kaniongopea shehe wangu.
Mganga alikwambia kitu gani kikubwa ambacho unaweza kusema kwamba unahisi kama alikuongopea?
Yeye alisema tu kwamba sijui hii chini, yani yeye mwenyewe vile vile alikiri, alisema hili bwana ni jini. Ilipakia kweli ni jini hili. Akanipa dawa zake, lakini nimetumia sana, si unajua? Nimetumia sana, dakika mwisho bado hali inazidi kuendelea.
Okay, nataka turudi kune story yako, jinsi ambavyo ulikutana na huyo mtu ambaye baadaye ukaja kutambua ni jini. Ulikutana naye sehemu gani na ilikuwaje?
Nilikuwa kijiweni, ya kijiweni kwetu hapo Kifuru, akaja abiria huyo mtu ambaye ndo jini, tuseme ni jini. Kaja pale, lakini mimi nilikuwa sitambui kama ni jini. Akasema bwana nipeleke sehemu moja inaitwa Segerea. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Tukaelewana bei. Mimi nikaasha pikipiki, akapanda, tukaanza safari. Kwanza safari tumeenda, tumetembea, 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 tunaulizana maswali vizuri. Yaani naongea naye vizuri tu. Naongea naye vizuri tu. Nikimuuliza jambo ananijibu, na mimi vile vile akiniuliza namjibu vizuri, yani nilikuwa sijui kama ni jini. Umeona? Kwa tulivyofika sehemu moja inaitwa Mbuyuni, mimi nikaanza kusikia ukimya. Kila nikiuliza kitu kimya, sielewi. Tulivyofika pale Mbuyuni, mimi nikimuuliza kitu anijibu kabisa. Yaani ukimya nausikia. Na vile vile Tulivyofika pale kwenye ule mteremko kutafuta daraja ile la Segerea, ndio ikabidi mimi niangalie nyuma. Je, kuna mtu? Naangalia nyuma sioni mtu. Ile nilishtuka sana. Nakuja kurudisha akili mbele, nikaa nimepata ajali.
Okay. Okay, labda kwa muonekano wewe abiria ambaye ulimbeba na hatimaye akawa amepotea kwenye bodaboda, muonekano wa mavazi yake ulikuweje?
Akavaa vizuri tu, yani ukimuona yani mtu yani anaonekana kama mtu mwenye vihela vyake fulani, si unajua?
Aina ya nguo ambazo alikuwa amevaa ilikuwa ni kanzu, t-shirt, jeans ama suti, vitu kama hivyo?
Alivaa suruali ya kitambaa na shati la mikono mirefu.
Okay, labda maybe rangi mweusi, mweupe, alikuweje kimuonekano?
Kwa swala la rangi kusema kweli mimi hapana. Kuna baadhi ya vitu vingine sivikumbuki. Lakini tunakumbuka hivyo hivyo.
Okay, na baada ya kupata ajali ni kitu gani ambacho baadaye kuja kuendelea?
Nilikuwa tunaota ndoto za ajabu, mara nipo makaburini, mara niko wapi, hivyo.
Okay, baada ya kupata hilo tukio au baada ya kupata huo mkasa, ni mtu gani wa kwanza ambaye ulimsimulia na maybe na yeye akasema huyu anaweza kaa ni jini? Ni mtu gani ambaye wa kwanza ulikuwa umemsimulia?
Mimi nilitoka moja kwa moja baada ya kurecover vizuri sehemu nilizopata pata ajali, nikaa naendaenda pale kijiweni kwetu pale, ndo nikabidi nikawaelekeza watu, nikaambia bwana, akasema da, hiyo sio mara ya kwanza kukutokea wewe, yani wewe ni mtu wa pili. Kwa sababu kuna mtu pale pale kashai miaka hiyo, lakini miaka iliyopita pita hiyo ashai kumpakia mtu pale, akamwambia mpeleke sehemu fulani, kumpeleka hadi kule, kamshusha vizuri, mshikaji anadai hela, kayayuka mshikaji.
Okay. Kwa nini unafikiria jini? Maybe labda ni jamaa ambaye alikuwa ana hela, sasa baada ya kufika labda sehemu alikuwa anaitaka, maybe aliruka tu akajiachia afu akapitiliza. Kwa nini unafikiria labda jini?
Angeruka mimi pale yani ni lazima ningesikia. Yani mtu aruke nipo katika mwendo afu kwanza hata mwenyewe angeumia. Angeruka mimi ningesikia bwana.
Okay. Na mara nyingi ndoto ambazo umekuwa ukiota ni ndoto za aina gani?
Sometime ndo hivyo najikuta nipo naweza nikaota nipo makaburini. Unaota mtu unakula minyama ya watu nini nini, ni hivyo.
Au mzee wangu ndio tayari ushaanza kufundisha uchawi. Umeshaanza kufundisha uchawi kwa sababu ukianza kulishwa nyama afu unaota uko makaburini, mzee wangu itakuwa bado kidogo tu uanze kupaa.
Hapana, mimi siwezi kuwa mchawi, hapana.
Kwa jinsi unavyojiona hauna nguvu zile za ziada nini vitu kama hivyo.
Hapana, sina nguvu zote za ziada bwana. Zaidi tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mungu ananisaidia.
Okay. Kuna mtu mmoja nilishazungumza naye, of course alikuwa ni mtumishi wa Mungu, aliniambia watu wengi ambao wanakutana na mikasa ya kufuatwa na wachawi, majini, vitu kama vya kutisha, mara nyingi ukifuatilia historia yao utakuta walijipiga chale, maybe chale mwilini za kujikinga, kwa wana nguvu fulani hivi. Yaani zinakuwa ni nguvu pinzani na hivyo vitu vya giza, kwa vinakuwa ni rahisi kukutokea. So far kuna ukuaji wako, ushaipeleka kupigwa chale ama wewe mwenyewe ushaipeleka sehemu kujizindika, kuchana chana chale, vitu kama hivyo?
Hapana kiongozi, mimi sijawahi kupigwa chale, nisiongee unafiki. Labda juzi kati hapa baada ya tatizo ndo nilipigwa chale.
Na chale hizo baada ya kupiga, aliyekuchana hizo chale alikwambia zinalinda nini, ama tu kwa ajili ya kukusafisha tukio kama hili sije kutokea, ama alikwambia zina ulinzi wa kitu gani?
Mtaalamu yeye alisema eti kwamba ni kinga. Ananipiga kinga, lakini kinga yenyewe mimi mwenyewe sielewi, naona kama inadunda.
Okay, nataka turudi sasa kune mkasa, au sio? Baada ya wewe kupata ajali, au sio? Ilichukua muda gani kurecover sasa? Baada ya naamini uliumia kwa sababu ulikuwa kuna mwendo, kuna pikipiki. Ilichukua muda gani kurecover na kuwa fit kabisa?
Nilikaa miezi miwili tu. Nikapona pona, lakini alibaki baki ya makovu. Nilinunua dawa kupaka paka, akapungua pungua makovu.
Okay, kipindi ambacho ulikuwa uko kitandani unaugulia, maybe uko na majeraha, kuna vitu vyote maybe ulikuwa unahisi ama ndoto zile zilikuwa zinakuja kwa wingi, ama hizi ndoto zimeanza kutokea hivi sasa?
Kwa kipindi kile nilikuwa sioti hizo ndoto. Nilikuwa sizioti sana hizo ndoto. Ila baada ya kurecover na kwenda kwa mtaalamu, kwenda kwa yani baada ya kwanza kuhojiwa vile vile. Yani interview yangu ya kwanza kabisa nilipohojiwa tu ndo nikaanza kupata vitu vya ajabu ajabu hivi.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba jini ambalo lilikuwa limekutokea ama maybe mtu wa ajabu ambaye alikuwa anamsafirisha hataki uzungumze ukweli kutokana na kile kitu ambacho kimekutokea.
Hataki.
Yaani kwa mimi jinsi ninavyoona atakuwa hataki.
Okay, baada ya kurecover sasa na kwenda kwa mganga nini, ukapiga chale, akakupatia dawa ambazo alikwambia kwamba zitakusafisha na kukuondolea mikosi, na baada ya kuongea ile jambo lako, vitu vimeanza kukutokea vya ajabu, ndoto imeanza kutokea kwa ajabu. Msimamo wako, utarudi tena kwa mganga ama utaenda kanisani maybe ukaombewe?
Sasa hivi hapa njia nilochagua bora tu niende kanisani. Bora tu niende kanisani nikaombewe.
Na unaamini maybe ukienda kanisani vitu kama hivyo hapo vinaweza vikatoweka, hali ikarudi kama kawaida?
Lazima vitatoka kwa sababu hata hayo majini yenyewe anamwomba Mwenyezi Mungu.
Okay, baada ya kufanya ile interview na of course ilikuwa imesambaa sana na naamini hata baada ya tukio lako ile pale kumsafirisha mtu na kupata ajali, kuna baadhi ya majirani walikuja kukutembelea, uliwaambia story yako ilikuwa vipi, vitu kama hivyo hapo. Wao mtaani wanakuchukulieje? Wanakuogopa, wanakuhofia ama wanakupa pole? Kwa sababu maybe uliwaambia kwamba ushabeba jini, usasafirisha, matatizo yashakutokea na waliona. Nyumbani wao wanakuchukuliaje? Majirani, rafiki, mpenzi wako wanakuchukulia vipi?
Sana sana tu isha mtu kupata pole bwana, pole ndugu yangu, ni pole tu watu wanani hivyo yani kiongozi.
Na mpenzi wako yeye, naamini utakuwa na binti ambaye kidogo unajihusisha naye kwenye masuala ya kimapenzi. Yeye mpenzi wako anachukulia vipi hili jambo?
Kwa kipindi cha mwanzo alikuwa anaogopa sana. Alikuwa anaogopa kiongozi. Sababu naweza nikachange hali ndio hivyo namna gani kaja kwa miousho.
Lakini saizi yuko poa kabisa na anakushauri na anakutia moyo katika hii jambo ambalo unapitia.
Dai. Kiongozi.
Okay. Naamini kuna watu wengine baada ya hii interview watataka kupata uthibitisho wa kile ambacho wewe kimekutokea. Maybe watataka wakufuate private, vitu kama hivyo. Tukianzia kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, kwa sababu ndio mtandao pendwa ambao watu wengi wanautumia. Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia kama Ima Melody Official.
Okay, na kuna baadhi ya Watanzania wengine ambao watahitaji sasa wakutafute wewe binafsi, wakupigie simu, wasikie stori yako iko vipi, yani wahakikishe kwa kusikia sauti yako. Maybe hata namba yako ya simu unaweza ukaitaja, wakutafute kwa namba gani?
06 84 51 90 57.
Okay, bana, sisi tulikuwa napiga story na yule kijana ambaye alikuwa amekutana na jini. Of course ni bodaboda. Umesikiliza kisa chake, jinsi alivyokutana naye, na baada ya kuzungumza sasa mambo ya ajabu yameanza kumtokea, ndoto za ajabu. So unaweza kumcheki kwenye mitandao ya kijamii kama kuna chochote ambacho unataka kumshauri, unataka uthibitisho, unaweza kumcheki kwenye mitandao ya kijamii kupitia handle yake ya Instagram ambayo ameitaja, lakini pia kupitia namba zake za simu ambazo amezitaja. Sisi hatuna la ziada. Shuka kwenye comment section, drop comment yako, umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hii interview fupi ambayo nimekudondoshea siku leo. Sisi hatuna ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine. Ciao.